Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Israeli inaonekana kukanusha ripoti za kusitisha mapigano kusini mwa Gaza nusu saa baada ya vyanzo vya usalama nchini Misri kuliambia shirika la habari la Reuters kuwa makubaliano ya kusitisha mapigano yalikuwa yamekubaliwa kuwiana na kufunguliwa tena kwa kivuko cha Rafah. Taarifa kutoka afisi ya waziri mkuu wa Israeli Bibi Netanyahu imesema kwa sasa kuna suluhu na misaada ya binadamu huko Gaza kwa kuwaruhusu wageni kutoka nje. Jeshi la Israel limetangaza mpango wa kuzihamisha jamii za kaskazini mwa Israel karibu na mpaka na Lebanon. Wakazi wa jamii 28 ambazo ziko ndani ya kilomita 2 kutoka mpakani watahamishiwa hadi nyumba za wageni zinazofadhiliwa na serikali, jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema. Raia mmoja wa Israel aliuawa katika shambulio la kombora la Hezbollah kwenye kijiji kimoja karibu na mpaka hiyo Jumapili, na hiyo ni kulingana na jeshi la Israel. Israel imefanya mashambulizi ya usiku kucha dhidi ya Lebanon ikilenga kundi la wanamgambo wa Hezbollah. Hata na hivyo hakuna majeruhi walioripotiwa mpaka sasa. Na kwingineko ni kuwa serikali mjini Tehran imeonya kuwa endapo juhudi za kidiplomasia za kusitisha mashambulizi ya anga ya Israel na kuzuia mashambulizi ya ardhini huko Gaza hazitafanikiwa, basi kuna hatari ya mzozo huo kuongezeka na hata wahusika kadhaa wa kikanda kujiunga katika mapigano hayo. Ikiwa kundi la Wazayuni litaamua kuingia Gaza, viongozi wa upinzani wataigeuza Gaza kuwa kaburi la wanajeshi wa Israel. Hussein Amir Abdullahian, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran, aliyesema hayo. Katika ziara yake nchini Qatar, mwanadiplomasia huyo wa Iran alikutana na kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh, ambapo pia alizihimiza nchi nyingine za Kiislamu kuiunga mkono Palestina na kusisitiza kuwa Tehran itaendelea na juhudi zake za kukomesha uhalifu wa kivita unaofanywa na Wazayuni. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kamwe itarudi nyuma katika misingi na maadili yake katika kuunga mkono taifa la Palestina, Abdullahian alisema. Katika jitihada zake za kutatua mgogoro wa Gaza, waziri huyo wa Iran alijadiliana pia na waziri wa mambo ya kigeni wa China Wang Yi, ambaye aliomba China kutumia sauti yake katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kukomesha vifo na mateso ya wakazi wa Gaza. Hiyo siku ya Jumapili, rais wa Iran alizungumza kwa njia ya simu na viongozi wa nchi mbalimbali za Kiislamu na zile za Kiarabu na kuzisihi kuchukua maamuzi haraka katika kukomesha mauaji yanayofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel. Katika chapisho lake alilolitoa katika mtandao wa kijamii wa X, kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei alisema kwa neema za Mwenyezi Mungu, harakati ya Palestina itasonga mbele na kusababisha ushindi kamili kwa Wapalestina. Marekani imeongeza meli zake mbili za kubeba silaha katika bahari ya Mediterania ili kuzizuia Iran, Hezbollah na vikosi vingine vya wanamgambo wanaounga mkono Palestina kujiepusha na vita vya Israel na Gaza. Na rais wa Marekani Joe Biden amesema haungi mkono uvamizi wowote wa muda mrefu wa Israel huko Gaza, lakini anaamini kwamba jeshi la ulinzi la Israel litaingia na kuwaondoa wanaitikadi kali na hilo litakuwa takwa la lazima ili kuhakikisha usalama kwa Wayahudi. Kiongozi huyo wa Marekani ameapa kuipatia Israeli kila kitu anachohitaji ili kuangamiza wanamgambo wa Hamas huko Gaza, lakini hatarajii wanajeshi wa Marekani kushiriki katika operesheni zozote za kivita. Sidhani hilo ni jambo la lazima. Israel ina moja ya vikosi bora vya mapigano, ninawahakikishia tutawapa kila kitu wanachokihitaji, Biden alisema katika kipindi cha mahojiano cha shirika la CBS. Jeshi la ulinzi la Israel IDF lilisema mwishoni mwa juma kwamba linakamilisha maandalizi ya operesheni maalum ya ardhini ambayo itajumuisha shambulio la pamoja na la uratibu kutoka angani, baharini na nchi kavu. Kamanda mkuu wa Marekani ameelezea matumaini yake kwamba Waisraeli watafanya kila wawezalo kuzuia mauaji ya raia wasio na hatia. Hata na hivyo, Biden alisisitiza kuwa kuna tofauti ya kimsingi kati ya raia wa Israeli waliouawa na wapiganaji wa Hamas na Wapalestina wanaokufa katika mashambulizi ya anga ya kulipiza kisasi. Israeli inafuata kundi la watu ambao wamejihusisha na unyama ambao ni wa matokeo kama yale ya Holocaust, na kwa hivyo nadhani Israeli inapaswa kujibu. Inabidi wawafuate Hamas, rais wa Marekani alisema, akionyesha matumaini kwamba Waisrael watafanya kila wezalo ili kuepuka mauaji ya raia wasio na hatia. Israel iliikalia kwa mabavu Gaza wakati wa vita vya siku sita na Misri, Jordan na Syria mnamo mwaka 1967 na ikashikilia kwa takriban miaka 40 hadi mwaka 2005 ilipoondoa wanajeshi wake.
Na walowezi, lakini ilibaki na udhibiti kamili wa mipaka yake. Mnamo mwaka 2006 Hamas ilishinda uchaguzi wa wabunge wa Palestina na kuchukua udhibiti wa kiutawala wa eneo hilo. Tangu wakati huo kundi hilo limejihusisha na makabiliano makali na Israel na kusababisha mvurugano mkali, lakini hakuna kulinganishwa na ukatili wa hivi karibuni. Alipoulizwa kama ataunga mkono ukaaji mwingine wa Israel huko Gaza kwa wakati huu, Rais Biden alisema anaamini hilo litakuwa kosa kubwa. Nadhani itakuwa makosa kwa Israeli kuimiliki Gaza tena, alisema na kuongeza, lakini kuingia na kuondoa watu wenye misimamo mikali. Hezbollah iko kaskazini lakini Hamasi iko chini kusini, ni hitaji la lazima. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amedai kuwa nchi za magharibi zinazidi kuchoshwa na rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY. Mwanadiplomasia huyo ametoa mfano wa makaribisho duni ambayo amepewa kiongozi wa Ukraine alipopokelewa hivi karibuni katika ziara yake huko nchini Romania. Akizungumza katika mkutano wa pamoja na msaidizi wa rais wa Urusi Yuri Ushakov na msemaji wa ikulu wa Kremlin Dmitry Peskov, Lavrov alisema kuwa kila mtu amechoshwa na ZELENSKY. Kituo cha televisheni cha Russia One kiliripoti hiyo Jumapili. Kulingana na shirika la utangazaji, mwanadiplomasia huyo alimnukuu seneta wa Romania Diana Sosoaca ambaye alielekeza maneno ya hasira kwa rais wa Ukraini kabla ya ziara yake mjini Bucharest wiki iliyopita. Sosoaca alitoa wito kwa rais wa Romania Klaus Iohannis kumzuia ZELENSKY ambaye alimtaja kama msaliti mwenye kiburi kuhutubia bunge la Romania. Mwanasiasa huyo alionya zaidi pia kuhusiana na matokeo mabaya ikiwa atamkamata rais huyo Ukraine katika jengo la bunge. Tunaenda kupigania nafaka za ZELENSKY. Ondoka nje ya nchi yetu, mtu asiyemcha Mungu. Ikiwa unafikiri tutakaa kimya umekosea, Sosoaca alisema. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Romania, hotuba iliyopangwa ya ZELENSKY kuhutubia bunge iliahirishwa wakati wa ziara yake Jumanne iliyopita. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, ZELENSKY alisisitiza kwamba hakuwahi kukusudia kutoa hotuba. Ushawishi wa Kiev nchini Romania umeathiriwa vibaya na uingiliaji wa hivi majuzi na nafaka za bei nafuu za Ukraine nchini humo, pamoja na kile ambacho wengine wanaona kuwa ni ubaguzi dhidi ya kabila dogo la Kiromania nchini Ukraine. Naye rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mashambulizi ya Ukraine ambayo yamekuwa yakiendelea tangu mapema mwezi Juni yameshindwa kabisa. Katika mahojiano mafupi yaliyotolewa na kituo cha Russia One siku ya Jumapili, Rais Putin aliulizwa kutoa maoni yake juu ya taarifa za hivi karibuni za baadhi ya maafisa wa Ukraini kwamba ambao walikiri operesheni hiyo ilikwama na kushindwa kufikia malengo ya Kiev. Kuhusu mashambulizi ambayo yanadaiwa kukwama yameshindwa kabisa, rais wa Urusi alijibu, Moscow inafahamu kwamba Kiev bado inatayarisha operesheni mpya na tunaona hilo, tunalijua na tunalishughulikia ipasavyo, Rais Putin alisisitiza na kuongeza, kuhusu kile kinachotokea sasa katika urefu wowote, tunaita ulinzi hai wa majeshi yetu ya Urusi yanayoboresha nafasi zao karibu kila mahali katika eneo la vita, Putin alisema. Jeshi la Urusi linapata mafanikio karibu na mji wa Kupiansk katika mkoa wa Kharkiv pamoja na mkoa wa Zaporozhia, eneo la Avdiivka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk na maeneo mengine, Rais Putin aliongeza. Nataka kulipongeza jeshi letu sawa na wapambanaji wetu ambao wako mstari wa mbele kudhibiti unazi, Rais Putin alisema. Siku ya Alhamisi, mkuu wa kitengo cha ujasusi cha Ukraini Kyrylo Budanov alisema kuwa mashambulizi ya Ukraini yaliyopangwa dhidi ya Urusi yalishindwa kabisa na hilo limepelekea kukosekana kwa amani huko Kiev. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Bye bye.